Safi kabisa, wapenzi watazamaji, mambo vipi popote mlipo? Happy Sabbath. Karibu ni wapakulie yale ambayo yameweza kutendeka kutoka kwa taifa letu la Kenya. Asante kwa ile support ambayo mnazidi kunionyesha, kwa sababu ya bila nyinyi hatungekuwa tumefika mahala ambapo tulipo. Let me tell you, wapenzi watazamaji, katika taifa letu la Kenya nimejaribu kufanya utafiti. Nimeona kwamba viongozi ambao wako mamlakani hawafuati katiba kabisa, na watu ambao wanafuata katiba ni wananchi peke yake. Viongozi, maafisa wa polisi hawafuati katiba pamoja na sheria jinsi ambavyo inasema. Viongozi hawa wameweza kujitungia sheria zao. Mbona nazungumza hivyo? Acting Inspector General Mr. Douglas Kanja ameweza kuingia kwenye moto, yani kamoto, baada ya kuweza kutoa maamuzi yake, baada ya kuweza kujitungia maamuzi yake, na kisha siku ya Alhamisi tarehe 19, tarehe 17, ya I think Alhamisi ilikuwa tarehe 17, akafutilia mbali maandamano ya vijana wa Gen Z katika taifa la Kenya. Vijana hawa walikuwa wanaelekea barabarani wakimtaka Rais Ruto aondoke mamlakani. Tangia vijana wa Gen Z walipoweza kuingia barabarani, walianza kumtaka Rais Ruto atupilie mbali kitu ambacho kinaitwa Finance Bill 2024 ambayo ilikuwa na taxes kubwa, akaweza kutupilia mbali. Japo hiyo Finance Bill, ladies and gentlemen, in quotes, I don't think kama iliweza kutupiliwa mbali because the way vitu vimeanza kupanda bei, inaonekana kwamba President Ruto aliweza kusaini ile finance bill akatudanganya kwamba aliitupilia mbali. Vilevile, the Gen Zs demanded for the dissolution of cabinet secretaries, akadissolve. Now the Gen Zs wakasema kwamba waoni maendeleo yoyote katika hii serikali, kwa hivyo kitu ambacho wanataka ni President Ruto aweze kuresign. Thursday walikuwa wanaelekea barabarani kumtaka President Ruto aweze kuresign. Na nielewa wapenzi watazamaji, but now the police officers led by the acting Inspector General David Kanja, yani Douglas, not David, Douglas Kanja, wakaweza kutunga sheria zao, wakaban na kususpend na kufukuza maandamano ya vijana wa Gen Z katika mji wa Nairobi. Wakasema kwamba yeyote yule ambaye ataonekana kwamba akiandamana atakamatwa, atafungiwa kwa jela. Vijana hao wakatulia, wakasema kwamba let's now to observe kitu ambacho serikali inafanya, let's wait tuweze kuona jinsi ambavyo watachagua cabinet secretaries, then from there we shall issue our way forward. On Friday date 18th, I think, yeah, on Friday date 18th of July, High Court suspended the acting IG ban on protesters not to protest in Nairobi. High Court iliweza kusema kwamba wananchi wako na uhuru wa kuweza kuandamana kwa jambo ambalo wanaona kwamba halijaweza kuwapendeza. Wakaweza kumwamuru Inspector General aeleze Wakenya ni kwa nini aliamua kuchukua maamuzi na kujitungia sheria, kisha akatupilia mbali maandamano ambayo yako kwenye katiba. Inspector General as we speak yuko kwenye moto, yuko kwenye kaa moto, ameweza kushindwa kujieleza. Na hii leo Inspector General ameweza kutoa ripoti kama hii ambayo naomba niweze kukusomea. Ripoti hii imeweza kuandikwa hivi: Acting Inspector General of Police Douglas Kanja has Refuted claims that the police have imposed a blanket ban on all demonstrations. The police chief's statement released on Friday 19th clarified that the situation following controversial order earlier in the week. The earlier directive, which sought to halt protest in Nairobi and its environment, identifyingly was issued on Wednesday, citing security concerns. This came after a month of reckless and governmental demonstrations resulting in at least 50 deaths. Kanja defended the initial order, explaining that it was based on credible intelligence reports indicating potential threats linked to the planned protest. So, Mr. Kanja baada ya kuweza kupewa amri kwamba aweze kuwaelezea Wakenya mbona aliamua kutupilia mbali maandamano ya vijana wa Gen Z jimbo la Nairobi mnamo siku ya Alhamisi, na yale maandamano yako kwenye katiba. Sasa hivi anaeleza hivi, yeye hakuweza kuban, hakuweza kutupilia mbali maandamano, but yeye aliweza kusimamisha maandamano kwa sababu waliweza kupata habari kwamba huenda pakaweza kutokea vurugu Nairobi. Let me ask you, kama wamekuwa wakipokea hizo taarifa eti huenda pakaweza kutokea vurugu, mbona hawajawahi pata intelligence report kipindi ambapo serikali inaiba pesa? Kama Inspector General acting anasema eti kwamba walipata intelligence report kwamba patatokea kitu ambacho kinaitwa vurugu kipindi cha maandamano ya Gen Z mnamo tarehe 17 Alhamisi ambayo iliweza kupita. Mbona acting inspector hajawahi tuambia kwamba amepata intelligence information kwamba waziri fulani, kiongozi fulani ataweza kuiba pesa? Ama ikifika kwenye kipindi cha pesa hawawezi wakaongea, lakini ikifika kwenye kipindi ambapo wananchi wanaandamana kuweza kutetea uhuru wao, wanafanya nini? Hapo ndio wanakimbia haraka sana kuweza kutunga sheria zao. Unaona hapa mahakama imeweza kumwambia aweze kuelezea Wakenya mbona aliweza kutupilia mbali maandamano. Ameshindwa kujieleza na kusema mimi sikuweza kutupilia mbali maandamano, vijana wako na uhuru wa kuweza kuandamana. Nanielewa? Nanielewa? Na ameweza kuzungumza hayo kipindi ambapo vijana hawa wamepanga next week kuingia barabarani kuandamana baada ya serikali kuweza kurecycle the old cabinet ministers who were fired. Je, tunajifunza nini kutoka kwa hili ambalo limeweza kutokea kutoka kwa Inspector General? Mpaka maafisa wa polisi huwa hawafuati sheria. Kwa nini? Mbona nazungumza hivyo? Kama anaamua kujitungia sheria, ana suspend maandamano ambayo yameandikwa kwenye katiba kwamba Mkenya yuko na uhuru wa kuweza kuandamana, lakini sasa yeye anaamua kuyatupilia mbali. Mahakama inawaambia kwamba hamna mtu yeyote, hata rais hana nguvu ya kuweza kutupilia mbali maandamano ya vijana ama maandamano ya Wakenya. Hebu tueleze sababu ambazo ziliweza kukufanya wewe kuweza kutupilia mbali maandamano. Anaanza kusema, oh, mimi sikutupilia mbali maandamano, mimi niliweza kuambia kwamba tumeweza kupokea intelligence information, kuna goons ambao wataweza kuharibu mali. Mbona hawajawahi tuambia kwamba wamepata intelligence information kwamba kuna watu ambao wanaiba kwenye serikali, kuna watu ambao wanafanya biashara za wash wash? Mbona hawajawahi tuambia hawa viongozi ambao wanatembea kwenye makanisa wakiwa wamebeba 20 million, zile pesa wanazitoa wapi? Ama ikifika kwenye masala na pesa hawawezi wakazungumza. Kitu ambacho tumeweza kugundua hapa, hata maafisa wa polisi hawafuati sheria, hawafuati katiba. Ni wakati ambao sasa Wakenya mnafaa kuchukua jukumu. Polisi wakisema kitu, don't follow. Tuesday tutokelezee tuweze kuandamana. Lazima hawa recycled Cabinet secretaries waweze kuondolewa, ama tena itafika Tuesday waweze kutunga sheria zao watupilie mbali maandamano? What is your take, ladies and gentlemen?